Kama dongoso ama kimbora hiki kikafanikiwa kumrudisha Chisa kwa dada wa Chiko, maana yake bila nguvu za Mungu ndoa ya Tasha na Zatiti inaweza ikapotea kabisa, licha ya kuwa talaka ama swala la talaka linaweza kutatuliwa. Ila ipo mbinu kama ikitumika, Zatiti na Tasha wanafunga ndoa hapo mbele na ubwiche tutaukomba. Japo najiuliza na kukosa majibu, hivi dhumuni la Masozi kumchungulia Chisa huku kwa ndani alikuwa anataka aone mguu au pahala panapouma? Hehe. Maana hii chungulia yake inatutia mashaka, ni kama hajui kitu fulani hivi au kimeshanyofoka. Anyway, sitaki uwaze vya ajabu, sio tabia njema, ila unapaswa kukumbuka kwamba hili tukio nilikujuza siku kadhaa zilizopita kuwa lazima dada wa Chiko apae kwa mganga ili kutafuta solution ya mambo yote ambayo alimjuza kaka yake Chiko. Muda huo ujio wa mfanyakazi mpya hapa nyumbani kwa Kai upo na mabalaa mazito hapo mbele. Je, ni yapi hayo? Wala usiumize akili. Timothy nipo hapa, nitakupatia fakti kadhaa zitakazo kufungua ubongo ili uelewe zaidi. Kwanza, naomba unukuu mshangao ambao Kai aliuonesha kipindi Batuli anatambulishwa na kusema shangazi yake ambaye ni mkali kama mbogo ndiye aliyeweza kumuua baba yake. Kuna mshangao ambao Kai aliweza kuonesha. Hivyo kupitia statement hiyo nina mashaka makubwa, huenda kuna chanzo cha mabalaa mazito kikawepo hapo mbele. Hebu jaribu kusonga nami taratibu, utanielewa tu, wala usijali. So tuanzie hapa. Chisa huenda kimbora ambacho amedungwa ni kile ambacho kinaruhusu jogoo asipande mtungi kwa Masozi isipokuwa kwa dada wa Chiko peke yake, si ndio? Na ili Chisa aweze kulijua hilo, kuna mambo mawili. Moja, lazima atalitambua pindi akirejea kwa dada wa Chiko kuona mbona kila wakitaka kulala wajifunike mashuka na taa wazizime, au kama ni mchana basi mapazia yashushwe. Chiko jogoo anawika safi na mtungi anapanda, ila akija kwa Masozi anaona maumivu yanakuja mara baada ya kutaka kujifunika shuka na jogoo hapandi mtungi. Na njia ya pili ya kulitambua tatizo hilo ni kupitia njia ya kutatua tatizo hilo, ambapo lazima Masozi amweleze Kendi kama watashindwa kupata huduma kwa hospitali, na Kendi atamwambia dada wa Masozi nenda kwa mtaalamu, kisha akalitatua tatizo hilo, ama tuongozane twende kwa mtaalamu, anaweza kutatua tatizo hilo. Hivyo kama ikatokea Chisa akapona na dada wa Chiko akaona hakuna matokeo, lazima atafunga safari mpaka kwa mganga tena na kujuzwa hali halisi. Sasa hapa inategemeana na kiwango cha hongo ambacho Masozi atakitoa pamoja na Kendi, ama wakiwa na Chisa kuzuia huyo dada yake na Chiko asiwezi kupata msaada punde akirejea mara ya pili. Na huenda wakasema akija raundi ijayo basi mdai ngono ili jambo litimie, kisha dada wa Chiko aweze kumbuka na huyu Chisa aendelee kubaki na Masozi. Then tukija kwenye hoja ya ndoa ya Zatiti na Tasha kutokuwepo, inategemeana na mwitikio wa majibu ya dawa ya mganga kwa upande wa dada yake na Chiko. Kama hakutakuwa na vita ya watu kwenda kwa mganga kwa mlengo wa kumng'ang'ania Chisa, basi ikionekana dada wa Chiko kafaulu na dongoso la Tasha litakubali tu. Sijui kama nielewa hapo. Na hapo kutakuwa na mambo mawili ndani yake. Moja, Mama Tasha kushauriana na Tasha uende kwa mganga ili kutafuta suluhu pamoja na kumshirikisha Kamkonde aka Sania ili wajue mtaalamu wanampata wapi. Pili, kumtegemea Mungu na kila kitu kikaenda sawa, la sivyo uganga uganga, mambo ni nginja nginja, uganga unaweza kutawala mpaka kieleweke. Muda huo naomba kumalizia analytical review yetu ya mwisho kwa hoja ya Batuli na mabala yake ambayo nimezungumza kwamba huenda yanakuja kutokea hapo mbele. Binafsi nimewaza hivi, kipindi Batul anakimbizwa na kujikuta anaomba msaada hapa kwa house ya Kai, shangazi mtu alikuwa home ama alikuwa anamfukuzia? Na kama akaanza kumtafuta pasipo kumjuza mama yake mzazi wa mtoto huyo, huoni kama Kai na mke wake wanaweza kuingia matatizoni? Na kama shangazi wa Batul aliwahi kumuua baba yake na Batul, je, usalama wa Kai na Zuu hapo nyumbani upo wapi? Nadhani punde shangazi akijua kuwa Batul anaishi hapo, huenda kuna jambo likatokea. Kwa konsepti hiyo, naona kama kuna utata mzito ama utata kidogo, huenda mambo yakawa tofauti sana na hali ya hewa ikawa nzito kwa upande wa Kai pamoja na Zuu. Japo huenda kila kitu kikawa sawa, ila hii hoja tunapaswa kuwa nayo makini sana na kuhifadhi akilini, huenda ikaja kutupatia majibu hapo mbele. Safi, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu wa pili, yani season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kunielewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tusonge mbele. Binafsi Kilamba akaniacha hoi sana, namna alivyokuwa anamweleza mama yake jinsi Batuli alikuwa anachomwa mikono na maji ya moto, pamoja na namna ambavyo alikuwa anachomwa na pasi kupitia huyo shangazi yake. Yaani kaweka simu pembeni, kaanza kumwelekeza mama. Jamani, nimecheka mpaka nimekaa sakafuni. Hakika ni wewe tu mwanafamilia Kibox Media kutaka kuwa na stress huko bana kumenoga. Muda huo tunaona Chisa akiwa hajiwezi kwa masozi, ni kama ana tabia za kike za kujishika vidole. Hebu wanaume tujifunze kitu hapa. Kama unashindwa kujiamini mbele ya mpenzi wako ama mchumba wako, basi kimbia. So far ukarimu wa Kai kwa Batuli ni ishara ya tabia njema mno, maana yajayo yanaweza kutokea puani ama kuwapa neema, maana huenda Kendi akamtumia huyu Batuli kuharibu ndoa punde Keina akafika na kuambiwa yupo mdada mwingine wa kazi, hivyo tunaweza mtumia huyo. Japo sina hakika kama Batul katumwa na Kendi kuja kuharibu ndoa, tutajua mengi zaidi hapo mbele. Drop comment yako ikinijuza unadhani Batul ametumwa hapa kama mtego ama wewe una mawazo gani? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki, hata mwanafamilia mwenzako anashindwa kuisoma, basi nitaifuta mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.